Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. E bwana, moja kwa moja tukaangazie katika taarifa mbalimbali za kiusajili katika vilabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, lakini pia na Afrika kiujumla, huku vilabu vingi vikiendelea kujipanga ili kuhakikisha msimu unaokuja vinakwenda kufanya vizuri na kufanya poa kabisa katika michuano ambayo vitakuwa vikishiriki. Lakini pia tukija kwa vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania kama Simba Sports Club, The Young African na Azam FC, vyote hivyo vimeweza kufanya sajili kubwa na nzuri, lakini pia bila kuwasahau Singida Black Stars ambao hawa wote wanne wanashiriki katika michuano ya kimataifa, huku Simba na Yanga wakiwa katika CAF Champions League, lakini Azam na Singida wakiwa katika CAF Confederation Cup. Wote hawa wamejipanga vema kuhakikisha msimu unaokuja wanakwenda kufanya vizuri na kufanya makubwa na kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mataifa mengine huko barani Afrika. E bwana, kikosi cha Singida kimefanya usajili mzuri, Azam imefanya usajili mzuri, lakini pia Azam ina wachezaji ambao wapo katika michuano ya CHAN, lakini pia wengine wapo katika kambi wakiendelea kujifua vizuri, lakini pia Simba Sports Club nayo ikiwa huko nchini Misri inaendelea kufanya vizuri katika maandalizi hayo, lakini pia imeweza kufanya sajili nzuri na sajili kubwa ambazo zitaweza kuisaidia klabu hiyo kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri katika michuano inayokuja ya NBC, lakini pia na michuano ya kimataifa. Lakini pia na Young African nao wameweza kufanya sajili zao ambazo ni kubwa na ambazo zitaweza kuwasaidia katika msimu unaokuja, huku wakiamini wanakwenda kuendelea kutetea taji lao, lakini pia wakijua nyuma kuna vilabu ambavyo vinaendelea kuwafukuzia ili kuhakikisha wanaweza kunyang'anywa ubingwa wa 2025-26 kama vilabu vingi ambavyo vinaendelea kusema kuwa vimejipanga vyema kuhakikisha vinakwenda kufanya vizuri katika michuano ya NBC Premier League. Lakini moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kujifua na kuhakikisha kinakuwa kikosi imara na bora chini ya Fadlu Davids, lakini pia Mo Dewji kama rais wa klabu hiyo ambaye anaendelea kufanya sajili za wachezaji wenye uwezo mkubwa, huku akisema kuwa wachezaji wazuri wapo katika kikosi cha Simba na wataendelea kuja katika dirisha hili kubwa ili kuhakikisha msimu unaokuja klabu ya Simba inakuwa klabu imara na klabu ambayo itakuwa ikiweza kufuatiliwa na vilabu vingi hapa barani Afrika, lakini pia na duniani kiujumla, kwa sababu inaendelea kushusha vyuma ambavyo vipo katika ubora mkubwa na ubora wa hali ya juu. E bwana, kikosi cha Simba kimeweza kubisha hodi katika klabu ya JKT Tanzania, na hii tayari imeshakuwa deal confirmed, yani deal limekwisha kumalizika ili kuhakikisha wanachukua wachezaji wawili ambaye ni Yakub Suleimani pamoja na Wilson Nangu. Wote hawa tayari wamekwisha kumaliza kila kitu cha mikataba na kikosi cha Simba, na kilichosalia ni kuweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba ili waweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la 2025-26. Lakini pia Ahmed Ally ameweza kusema kuwa wachezaji hawa tayari wameshakuwa katika orodha ya wachezaji wa Simba, licha ya kuwa Yakub Suleimani yupo katika kikosi cha taifa ama timu ya Taifa Stars ambayo inashiriki michuano ya CHAN, lakini pia ikumbukwe Taifa Stars tayari imekwisha kufuzu katika hatua ya robo fainali ambapo inakwenda kucheza dhidi ya Morocco siku si nyingi hapo katika wiki hii siku ya Ijumaa. E bwana, Ahmed Ally ameweza kusema kuwa kikosi cha Simba kwa sasa kipo vizuri na kinaendelea na maandalizi yake vizuri, kinaendelea kuhakikisha kinafanya sajili nzuri, lakini pia bila kumsahau Neo Maema ambaye alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini pia na timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, tayari naye anaanza maandalizi ya kuingia kambini kwa sababu tunavyojua Afrika ya Kusini imeweza kutolewa katika michuano ya CHAN dhidi ya Uganda. Sasa wachezaji wanarudi katika vilabu vyao ili kuendelea kujifua na maandalizi ya msimu unaokuja, lakini pia ligi ya Afrika Kusini imekwisha kuanza, kwa hiyo wachezaji wengine wataenda moja kwa moja katika vilabu vyao na kuendelea kuvitumikia. Lakini kwa Neo Maema ameanza kujiandaa ili kuweza kwenda katika nchi ya Misri kuungana na wachezaji wengine wa Simba Sports Club. Neo Maema alishamalizana na Simba muda mrefu kabisa, sasa ni muda wa kuja katika kikosi cha Simba Sports Club. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, unazungumziaje usajili wa klabu ya Simba hususan kwa wachezaji hawa wawili Wilson Nangu pamoja na Suleiman Yakub ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na kikosi cha Simba, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa wapo wakitumikia taifa, muda wowote wataweza kuwa ama kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tunajua wewe ni mwanasoka na wewe ni mdau wa soka, utaendelea kutusapoti na kutuunga mkono wewe kama mdau wa soka. Endelea kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako juu ya taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.